Ndugu waandishi wa habari, hii nilikuwa nasema AK47 ambayo ni silaha ya kivita ambayo upekuzi ulipofanyika silaha hii ilikutwa ndani ya ile gari, na silaha hii mkono ni ya kivita na iko vizuri inapiga. Kwa hiyo ni moja ya silaha ambazo zimekutwa ndani ya moja ya silaha ambayo imeonekana imekutwa ndani ya hilo gari. Lakini pia kuna magazini yake ile kama nilivyosema pisto tatu, hizi ni pisto mbili ambazo nazo zimekutwa ndani ya ile gari.
Mbona rudi tena.
Na hii ni pisto ya tatu ambayo imekutwa ndani ya hiyo gari. Kwa ndugu waandishi wa habari, mnaweza kuona utekaji wa Mo, waliomteka walikuwa na silaha moja ya kivita ambayo ni AK47 ikiwa na risasi 19 na pisto tatu. Kwa hiyo jumla kulikuwa kuna silaha 4. Na kama nilivyokuwa nimesema, pisto za risasi ziko 16. Na watu wanasema kwamba wengi walikuwa na wawili walikuwa wanazungumza Kiingereza, mmoja anazungumza Kiswahili cha ovyo ovyo. Na kama nilivyosema, risasi za AK47 ziko 19. Kwa hiyo kimsingi, waandishi wa habari, kama nilivyosema, upelelezi unaendelea. Upelelezi ndio umeanza. Wananchi waendelee kutupa ushirikiano, watoe taarifa ili kusudi hawa wahusika tuweze kuwakamata. Tusipowakamata watakuja kufanya jaribio lingine tena. Kwa hiyo ni lazima tuwakamate, na kuwakamata kwao inategemea na ushirikiano uliopo kati ya jeshi la polisi, vyombo vingine vya dola pamoja na raia wema. Hawa ambao niliokuwa nimewasema ambao wanapenda kuingilia kazi za majeshi yetu, naona uraia wao una mashaka. Lakini kubwa zaidi, kama nilivyosema, tunashirikiana vizuri na wenzetu wa Interpol. Tunawasiliana kila wakati katika hili. Kwa hiyo kimsingi, ndugu zangu, ni hilo. Mo yuko salama, vielelezo gari iliyomteka imepatikana, silaha zilizotumika zimepatikana. Kwa hiyo tunaendelea kuwatafuta hao watuhumiwa, lakini naamini kwamba ni mwanzo mzuri na mwisho wa siku tutawapata. Na of course najua wengine watakuwa wananiangalia pia hao waliofanya tukio hilo. Mimi nawaambia, ukienda South Africa tuna wewe, ukienda Mozambiki tuna wewe, ukienda Kenya tuna wewe, ukienda Uganda tuna wewe, kwa sababu tayari tumeshafanya mawasiliano.